Tazama An-Nisaa TV. Kipindi hiki kinaletwa kwako na An-Nisaa TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mpendwa mtazamaji anayefuatilia vipindi vyetu vya tathmini ya siku ama zingatio la siku katika studio zetu za An-Nisaa TV, unafanya jambo kubwa kupata ujumbe huu, kwa sababu ni ujumbe ambao kwamba unafungamana wewe ama unaofungamanisha wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa leo insha Allah tutaongelea, tutazungumzia, tutakumbushana katika jambo linaloitwa al-islahu dhatul bayyin, kusuluhisha kati ya watu waliofarikiana, kusuluhisha kati ya watu walioteta, kusuluhisha kati ya watu ambao kwamba hawaelewani. Na jambo hili Mola Subhanahu wa Ta'ala amelizungumzia ndani ya Qur'ani katika aya nyingi sana, na akalihimiza sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumia mbinu yoyote, tumia namna yoyote ambayo kwamba utahakikisha kama watu hawaelewani basi watu waelewane. Hata angalia katika masala ya ndoa, Mtume hakupenda watu waachane, ama Allah Subhanahu wa Ta'ala hakupenda watu waachane. Al-islah, mkikaa chini mkisuluhisha jambo lile huwa ni khairi na zuri na limfurahisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni jambo la kwamba mu'min halizingatii ama watu hawalizingatii, limetupwa kabisa na ni makosa. Angalia katika wiki nzima, ikifika siku ya Alhamis huwa Mola anachukua zile amali, malaika humpelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala amali zetu, akawa ni mwenye kutusamehe, akawa ni mwenye kuzikubali, isipokuwa amali ambazo kwamba hana haja nazo ni amali za watu wawili ambao kwamba wanachukiana, wamekosana, hawajaelewana. Ni jambo baya ukiwa una mwenzako hamwelewani, ni lazima kupatikane islah, lazima ulizingatie. Mimi kama binadamu lazima ni tangamane vizuri na watu ili tuwe tunaelewana na wao. Hata katika hadithi ya Ummi Kulthum akieleza mtu ambaye kwamba anayefanya kazi ya islah, wewe umeona watu wawili hawaelewani, umeona watu wawili shekhe, pamba na moto, ukataka waelewane, bimaana unataka kufanya bidii waelewane, wewe linakuumiza, kwa nini fulani na fulani hawaelewani? Kwa nini familia yetu, haswa masala ya familia yetu kwa nini haielewani? Ukachukua jukumu la kuwa waelewani, ukatumia hata kama utatumia urongo. Hadithi ya Ummi Kulthum anasema nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, laisa alkadhabu man yaslihu baina nnasi, haitwi mrongo anayesuluhisha kati ya watu. Angalia, yeye hata kama atatumia urongo, mathalan una mwenzako hamwelewani, mimi nataka kuwasuluhisha, nikakufata nikakwambia bana fulani wallahi amesema yeye amekusamehe na anakupenda na amekupa salamu. Yaweza kuwa haya maneno yule mwenyewe pia hana habari nayo, lakini unataka islahi waelewane. Ukatoka kwa huyu ukaenda kwa yule ambaye kwamba haelewani naye tena, pia ukamwambia fulani amekupa salamu, yuakupenda, msameheane. Wale watu wakikutana lazima watasalimiana kupitia urongo ambao kwamba umeutumia wewe kama mu'min, na si kwamba unaitwa urongo. Mtume ashatuambia laisa alkadhab man yaslihu baina nnas, haitwi mrongo ambaye kwamba anaeka islah, anaunganisha, anaeka mafungamano, anaeka maelewano kati ya watu, haitwi mrongo. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia fattaqullaha waslihu dhata bainikum, mcheni Allah alafu msuluhishe mambo yaliyoko kati yenu, baina yenu. Ukiona jambo hili litaleta kukosana, basi jambo hili liondoshe. Ukiona familia elewani, jaribu familia ipate kuelewana. Kwa sababu gani? Islahi ni jambo kubwa katika jamii. Wallahi, sote tukielewana, kazini tukaelewana, bosi tukaelewana na yeye, nyumbani baba ukawa unaelewana na mama, Baba ukawa unaelewana na watoto, basi ni jambo kubwa sana ambalo kwamba utakuwa umelifanya, kwa sababu islahi ndio jambo kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja kati ya vitu ambavyo kwamba vitapelekea amali za watu zikubaliwe ni mtu ambaye kwamba anaeka islahi kati ya watu. Kimalizia na kisa kimoja. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa amekaa katika msikiti anatolea darasa maswahaba. Kukaingia bwana mmoja akapiga raka mbili akaswali akatoka. Mtume akamwambia yule ni wa peponi. Maswahaba wakashangaa, yule ameingia hakukaa kwenye darasa, ameswali raka mbili, alafu mtume anasema ni wa peponi. Sahaba moja akaamua kwenda kumfuatilia ni amali gani ambayo kwamba alikuwa akifanya sana. Akakaa kwake siku ya kwanza, akakaa kwake siku ya pili. Yule bwana anamuona tu anaswali swala za kawaida, analala, hana amali nyingine. Ilipofika siku ya tatu, kawaida ya Waarabu, ndo alimuuliza, bana, umepotea kwani? Ama umefata nini? Ama kuna mtu anamtafuta? Akamwambia hapana, mimi nilikuja kukuchunguza wewe kwa sababu kuna siku ulikuja katika msikiti wa Mtume ukaswali raka mbili, Mtume akasema wewe ni katika watu wa peponi. Nimetaka kujua amali gani ambayo kwamba waifanya. Akasema mimi maskini sina amali yoyote ninayoifanya, na maswahaba walikuwa na ghera ya kufanya ibada. Labda tu kuna kitu kimoja huwa nakifanya kabla ya kulala, huwa naeka islahi kati ya watu, ama nasamehe watu ambao kwamba wamenikosea siku nzima na walinikosea mimi. Ndo kazi aliyokuwa nayo. Angalia tabia yake na angalia wewe. Kuna watu mtu akilala yeye anataka kuzidisha chuki ya watu, yeye kazi yake anataka watu wafarikiane. Ni tabia mbaya. Kwa hivyo lazima tuzingatie suala la islahi baina nnasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama An-Nisaa TV. Kipindi hiki kinaletwa kwako na An-Nisaa TV.